Twende jikoni. Twende jikoni.
Hello my lovers, as we all know every Friday saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili tunakutana hapa hapa tena jikoni kujifunza recipe mbalimbali kutoka kwa machef na watu wanaojulikana, watu wanaofahamika. And as we know tunaruka hapa hapa ST Bongo channel namba 161 antena na 401 dish, bila kusahau tunarusha matangazo mbalimbali yanayohusu Twende Jikoni kupitia ST Bongo. Angalia Instagram au nenda TikTok, andika ST Bongo, utakuta vipindi vyote ambavyo vinaruka kwenye channel zetu hizi zikirushwa kule. Lakini pia tungependa kuona comments zako mbalimbali, ni vitu gani au ni recipe gani ambazo umekuwa ukizipendelea. So jikoni kwetu kila Ijumaa lazima tuwe tuna chef, na leo tuko na an actor, a very great actor, anajua kazi anayoifanya na tungependa ajitambulishe yeye ni nani, lakini leo tuambie jikoni kwetu anatupikia nini. Mambo.
Okay. Hello everybody. Kwa majina naitwa Namaipo Nakamba au Wisha Nakamba. You can call me which one of that. Leo niko hapa jikoni nitawaandalia cabbage ya nyama na kaugali kalaini.
Okay, so hapo kwenye cabbage yetu ya nyama unaweka viungo gani au chakula chetu cha leo unatupikia kwa viungo gani?
Okay. Kwenye cabbage yetu ya nyama nitaweka kitunguu swaumu, nitaweka jina moto kidogo, nitaweka tomato paste, nitaweka paprika kidogo. I think that's all.
Okay.
Yeah.
Na tunaanza kwa kupika nini?
Tutaanza kupika nyama na cabbage.
Okay, so nitakuachia jiko kidogo, nikuache upate space ya kufanya anachokifanya and then baadaye nitarudi ku review the food and then tutapiga story mbili tatu.
Yes. Okay. Okay. All right, thank you.
Okay, karibu.
Okay. So kwanza tutaanza kwa kuosha mikono yetu. Are we good? Okay. We're set to cut kabichi yetu. Kabichi sitotumia nyingi sana, nitatumia kidogo tu. Yeah. Okay. Make sure unaikata inakuwa ndogo ndogo, very sliced. Wakati nakata nitakuwa nazingatia the greens ones, kwa sababu hii kijani huwa inaleta rangi nzuri kwenye nyama. Nakata vidogo vidogo cabbage kwa sababu ukiweka kwenye nyama, I'm just natafuta the look ya mboga. You know, ukiwa unaandaa kitu ukimpakulia mtu sio taste tu, lakini muonekano wa chakula pia unaweza ukamvutia mtu kutaka kula chakula chako. So ukikata, I can say it's like we decor, tunaipamba mboga, I might say that. So yeah, tukiweka hivyo vidogo vidogo mboga inakuwa ina muonekano mzuri. Before someone to test the food, anatamani tu kukila kwa sababu ya muonekano wake. Nimesema hatutokata nyingi, tutachukua kidogo tu. Yeah. I think this will be enough. Okay. Sasa baada ya hapo tutachukua sufuria yetu ya nyama.
It a little bit. Okay. Okay. Wakati inaendelea kukaukia hapa, let me add some little more. Wakati nikiwa jikoni, kiungo ambacho nikikikosa ni kitunguu swaumu na jinamoto. Kwa sababu kitunguu swaumu kwanza, kama nyama haikuiva vizuri, chenyewe kitaenda kufanya nyama ilainike zaidi, na jinamoto inaenda kufanya nyama inaenda kuwa na taste. Nyama zetu siku hizi zimekuwa zina tatizo la kukaa buchani muda mrefu, so sometimes unaweza ukawa umenunua nyama lakini imekaa buchani muda mrefu. Kwa hiyo ukitumia jinamoto inakusaidia kupata ile taste ya chakula. Okay? So tutaweka mafuta yetu like that. Tutaacha yachemke kidogo. By the time there, tutaandaa vitunguu maji. Mimi nikiwa napika mboga napenda kuweka vitunguu vingi kwa sababu vitunguu pia vina taste nzuri kwenye chakula, especially ikiwa mboga ya kupikia ugali, ya kulia ugali, I mean. Okay, I think it's ready. We can put our meat now. Okay. Tutachukua nyama zetu bila supu, tutaweka tu nyama kama nyama. Make sure you step back kidogo kwa sababu ya mafuta yasije yakakurukia. Hii supu hatuimwagi, tunaitunza, tutatumia mbele ya safari. So tunakaanga nyama zetu kwanza. Wakati tunakaanga, tunaikaanga na kitunguu saumu. Okay? Weka tu cha kutosha. Unaikaanga, una make sure inakuwa brown. Okay. Then wakati inaendelea kujikaanga, tutaweka jinamoto kidogo kidogo tu, siweke nyingi. For the taste. Yeah. You leave it for a couple minutes. Tunaendelea kukata kitunguu chetu.
Nakoroga kwa sababu naichanganya nyama na viungo. I mean, nimeweka, as well we all know, nimeweka kitunguu swaumu na jinamoto. Kwa hiyo ninavyoikoroga nyama najaribu kuichanganya na vile viungo ambavyo nimeweka. Okay? Ili viivie vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo nitaendelea kuiacha, nimesema mpaka iwe ya brown. Kwa hiyo we still look for that. Tutaendelea kukatakata viungo vyetu hapa. Nafikiri onions done. Tutachukua nyanya. Mimi nyanya bwana. Sipendi za kusaga, napenda za kukatakata. Kwa sababu za kusaga huwa zinakuwa zina maji mengi kwenye mboga. Sakata nyanya zetu like that. Wakati tunasubiri nyama yetu inaiva. Hii ya nyanya kwenye mboga huwa sipendagi nyingi kwa sababu kwenye mboga ukiweka nyanya nyingi mboga inakuwa ina asili ya uchachu. So huwa napendelea kwenye mboga nyanya kidogo tu. Narudi kugeuza nyama yetu. Bado tunaitafuta the brown color. Okay, wakati tunatafuta brown color tutaweka some onions iivie kwa pamoja. Pia vitunguu vinasababisha kukaanga na nyama kwa pamoja, vinasababisha kuleta ladha nzuri kwenye nyama. So it's good ukavikaangia like that. So wakati inajikaanga na vitunguu itaendelea kuwa brown pia. So vitunguu vinaiva na nyama na yenyewe inaendelea kuiva vizuri vile tunavyotegemea iwe. Okay. Tutaiacha kidogo, tutaendelea kuandaa nyanya zetu. Nyanya tatu tu zitatosha sana kwenye mboga yetu. As I said, nyanya zikiwa nyingi kwenye mboga, mboga inakuwa inaleta uchachu. So tatu for us to be enough. Okay, I wash my hands sababu ya kutoa michuzi chuzi ya nyanya. Ukiwa unapika jikoni, jiko linataka usafi sana kwa sababu chakula kinaenda kwenye matumbo ya watu. So unapopika inatakiwa unazingatia sana kwenye usafi. Everything you touch, you wash your hands. Hiyo inakupa opportunity ya wewe kuendelea kushika vitu vingine kwa sababu jikoni vitu vingi vinakuwa vina asili ya maji maji. So ukiwa unapika sometimes maji utakuta yanachuruzika kwenye mikono, yanaingia kwenye kile ambacho unapika, you know? So inakuwa haileti picha nzuri. So lazima ukiwa jikoni uzingatie sana hivyo vitu, usafi.
That's why everything I touch, I wash my hands. I wash my hands very clearly. Okay, nafikiri sasa tutakuwa tumepata ile brown yetu, brown color. The color is here. Hapa sasa tunaweza tukaweka tomato paste. Okay? Just put, utaweka kiasi kutokana na mboga yako ilivyo. Hii bwana inasaidia kuleta the color, kuleta rangi kwenye mboga, mchuzi pia kuwa mzito, kupata ile roast. Yes. Then tutaweka nyanya zetu, the ones we prepared, ziivie kwa pamoja. Yeah. Hizi kazi yake, hii ndio supu yenyewe jamani. Tomato paste tusema inasaidia tu food color, I mean soup color. Fanya tu mchuzi uwe mzito na nini, lakini hizi nyanya za maganda, hii ndio supu yenyewe. Tunapata supu yetu kupitia hizi nyanya nilizoweka sasa hivi. Okay. From there tutaweka paprika kidogo. Okay. Hii paprika ni pilipili ya unga, ina taste yake kwenye nyama. Okay. So tutaweka kidogo. Okay. Tutachanganya ili jichanganye vizuri kabisa. As you all see, nyama yetu imechanganyika vizuri kabisa na nyanya zetu tulizoweka. Tutaipa time kidogo ili nyanya ziive. Okay. Kwenye kuipa time tutaifunika. Kuifunika inasaidia ule mvuke uivishe zile nyanya zetu vizuri kabisa. So from there,
Twende jikoni. Twende jikoni.
so by the time tunasubiri mboga yetu iive, tutaweka kaugali hapo. Kaugali ketu, unaandaa kaugali tu kazuri kalaini. Make sure unaosha sufuria yako kuepuka inconvenience. Kwa mfano labda unaweza ukawa umeweka chombo kwa una uhakika ni kisafi, lakini jikoni kuna vitu vingi. So make sure before hujakitumia vizuri unakisuuza kwanza, then unaendelea. Okay? Tunaweza tukaichungulia nyama yetu nao. Okay. Make sure unaichungulia kila baada ya sekunde kadhaa, kuepuka nyanya zishike chini ya sufuria. Pia zikishika ikawa inanuka kuungua, unaharibu taste ya nyama, mboga nzima inakuwa imeharibika. So hilo pia ni la kuzingatia sana. Okay, endelea kuisubiria. The meantime, okay, tutabandika ugali wetu hapo, tutasafisha jiko letu kidogo. Sasa jikoni kunahitaji usafi kwa sababu tunapika chakula ambacho Wanaenda kula watu. So everything needs to be very clean. Sorry guys, dustbin, where is it? Okay, there's no dustbin. Let's put dustbin there. Okay, tutarudi kwenye nyama yetu. Taichungulia, inaendelea vizuri, nyanya zinaendelea kuiva, zinalainika. Oh, wow. The smell is fire. As you can see. Angalia nyanya yetu kama imeiva vizuri. Kwa muonekano inaonekana bado kidogo, so tutarudisha tena ufuniko. The meantime tutaendelea na ugali hapa. Ugali bwana, tutasubiri maji yapate moto kidogo, then ndo tuweke unga wetu. Tunasubiri maji yapate moto kidogo kwa sababu sijui kwa sisi, kwa sababu mimi I'm from Zambia. Zambia bwana, sisi ni hatupendi ule ugali ambao ukikaa sana uji uwe mgumu. So ukisubiri maji yapate moto kidogo, then ukakorogea ugali, hata ukiweka kwenye poti even for 4 hours bado utaendelea kuwa mzuri and mlaini kwa ajili ya kula. So tutasubiri maji yawe warm. At the meantime tutadili na mboga yetu. Okay. Yeah. So kwa sababu kama inataka kushika hivi, tutaitumia ile supu yetu ambayo tulichemshia nyama kuivisha nyanya zetu. Okay? Tutaweka, just put all of it kwa sababu haikuwa nyingi. Hey. Hii supu itaenda kusaidia nyanya zetu kuiva vizuri kabla tujaweka kabichi yetu, kwa sababu kabichi yetu hatutaki iwe iive vile, no. Kwa hiyo lazima tuweke hii supu itusaidie kuivisha nyanya zetu vizuri kabisa kabla tujaweka cabbage yetu kwenye nyama. Hatuwezi kuweka maji. Usiweke maji kwa sababu unapoteza taste ya nyama. So lazima utumie ile supu ambayo umechemshia nyama kuto kupoteza ladha ya chakula. Okay. So tutaiacha supu iendelee kuiva vizuri, kuzifanya nyanya zetu ziendelee kuiva vizuri. Tarudi kwenye ugali, maji bado yanaendelea kupata moto. Okay. Upikaji wa Zambia na Tanzania kwenye ugali utofauti wake uko hapa. I have seen so many Tanzania people wakiwa wanapika ugali. Kwanza wao hawana tabia ya kuufunika. Wakishaukorogea pale. Kwanza hawazingatii kwenye ukorogeaji ugali. Unajua ugali unapoukorogea, zingatia kwenye uji. Uji hautakiwi uwe mwepesi. Uji unatakiwa uwe mzito. Alafu cha pili, ukishausonga, ukiwa unausonga, pale umeweka unga, umechanganya kila kitu, umeusonga kama dakika mbili tatu, unauacha, unaufunikia. Which is many people here sioni huwa wanafanya hivyo. So vile unavyoufunika ugali unakuwa unaiva, unaiva na mvuke vizuri zaidi. Okay? So unauacha, unaufunika, unaiva kama kwenye 3 minutes, 2 minutes, then unaufunua, unaupiga piga tena, unakuwa tayari kwa ajili ya kula. Ukionja ugali wa namna hiyo, it's perfect.
Kila siku utatamani huwa unapika hivyo kila wakati. So as you can see, our soup, it's coming that brown we wanted. By the time naona na maji nayo yamekuwa vile nilivyokuwa na wish. So tutachukua unga wetu wa ugali. Yeah. Okay. I'll put like that. I will be comfortable. Utachanganya hapo. Ukiwa maji yamepata moto, ukiwa unaweka unga, utakuonyesha kama unataka kutengeneza maboja. Don't be afraid, endelea kukoroga, yatatoka yenyewe. As you can see, wa kwangu hapa unaona yanaishia. You see? Ukiyaacha ina maana ndo yatajitengeneza. Kwa hiyo usiogope, unaendelea kukoroga. Kama unaona uji wangu ulivyo, sio mwepesi, ni mzito kiasi. Hii inasaidia uji hauchukui muda mrefu kuiva, unawahi kuiva, unaiva mapema. So tutaufunika. Okay? Wakati huo tutarudi kwenye nyama. Nyama yetu, as you can see the soup. Soup iko nyekundu kabisa, iko brown. I don't know what I can say, but the looks inatamanisha. So after this look, tunaona hapo sasa kabisa nyama yetu iko poa kabisa. Tutaichukua ile cabbage yetu tulioikatakata that time, tutaiweka. Okay. Tutaiweka, tutaichanganya kwa pamoja. Cabbage bwana, nikiwa napika hii mixer ya cabbage na nyama, sipendagi cabbage iive sana, ilegee sana, no, napendaga tu iwe kiasi, iive kidogo. Tachanganya vizuri, endelee kujichanganya na nyama yetu. Okay. Tachukua chumvi. Okay. Just take, unakadiria tu kiwango chako cha chumvi. Kuna wengine hawapendi chumvi nyingi. Okay. I wash my hand. Ndaichanganya chumvi yetu vizuri. Okay. As you can see, our mixture, it looks great. Sasa ikiwa hivi, mwingine atapenda kuweka hoho, mwingine atapenda kuweka carrot, but for me I love natural food. Sipendagi viungo vingi sana, so napendaga natural food. For me, sitoweka carrot, sitoweka hoho, lakini that's your choice pia. Okay, I'll just add a bowl of water, just a little bit. Hii ili kabeji yetu anayekula ugali asione ukavu sana. Okay. Tukishaweka one bowl of water, hatutoiacha tena muda mrefu.
Okay. Sababu tulisema tutaka kabichi yetu ilainike, iwe laini. Okay. Usiache kuikoroga. Wakati huo ugali wetu unachemka, tunauacha uchemke vizuri kabisa. Sio mbaya kuacha ugali uchemke kwa sababu ndio unavyoiva, okay? Yeah. As you can see, mboga yetu hapa naweza kusema iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Done. Kwenye mboga tunakuwa tumemaliza. Hatuwezi kuifunika muda huo huo because itajaa maji kwa ajili ya mvuke, so tutaiacha itoe maji, itoe mvuke kidogo, then tutarudi kwenye ugali. This is our ugali right here. Okay. Taangalia uji wetu kama umeiva. Yes. Uji ukiiva, ukiwa angalia tu kwa kuunyanyua hivi utaona haukatiki, unaenda like rrr. You see? Like Yeah, hapa ndo unajua huu uji umeiva. Okay? So hapa uji wetu uko tayari kabisa kwa ajili ya kusonga ugali wetu. Nitatumia mwiko huu ambao nimetumia kwenye mboga. Sio mbaya. We are Africans, so sometimes it's good to use the African stuff. So nitauosha vizuri mwiko wetu. Nitauosha vizuri kabisa. Then sasa nitaanza kusonga ugali wetu, okay? Mboga yetu itakuwa imetoa mvuke wa kutosha, tutaifunika ili isipoe zaidi, okay? Ili tuwe comfortable kwenye kusonga ugali, we'll shift it. Okay. I can put it here. There, tayari kwa kuliwa. So nitamalizia ugali wangu hapa. Hakikisha unavyosonga unazingatia unga, kwa sababu kumbuka tuliweka unga mzito, so kama tuliweka unga mzito usiweke unga mwingi wa kusongea, ina maana ugali utakuwa mgumu. So unahakikisha unakadiria, okay? Unakadiria ugali, usisonge mgumu bwana. Ugali mgumu unakuwaga mbaya. Ugali unatakiwa uwe. Tapunguza moto wetu kidogo. Yes. Tunaona tunahitaji tena kuongeza unga. Taongeza just a little bit. Sisi kwetu bwana tunakula ugali hadi asubuhi. Kwanza tumejiwekea utaratibu mmoja wa kupanda mboga mboga. Zambian people ukipita kwenye nyumba zao nje kwenye gardens, we have gardens. Tunapanda sana mboga za majani, tunapenda sana spinach, tunapenda milenda, tunapenda mboga yetu moja inaitwa maungu. Maungu ni huku ni I think mnaita washawasha. I don't know. But sisi kwetu washawasha ni mboga tena nzuri tu ya ugali. Kwetu tunaita maungu. Yakirostiwa huwezi kujua kama ni washawasha.
So nakaona kaugali kangu very soft. Okay. Zambia tumezoea majiko ya mkaa. This is very new to me. Lakini sio mbaya. Tumezoea mafiga yale unaweka na mti, you know? Unakanyagia. Sisi kwetu bwana hatujui kupika ubwabwa. We don't know how to cook rice. Ubwabwa tumekuja kuujulia huku. You see? Hapa usiongeze tena unga kwa sababu tukiufunika utakuwa mgumu tena kidogo. So this is enough. Utaendelea tu kusonga vizuri. Ukiongeza unga hapa utaharibu. Okay, kwa hii look sasa hapa tunaweza tukaufunika. Okay. Tutachukua ufuniko wetu, tutaufunika, tutauacha like 2 minutes. Unga wetu tumemaliza kutumia, tutausafisha vizuri kabisa, tutarudishia hapo. Okay. Sasa hapa ugali wetu unaonekana uko tayari kabisa. Tutamkaribisha mwenyeji wetu aje atuambie what next. Our food is ready.
Okay, naona chakula tayari.
Yeah.
So nitakusaidia kutoa vitu hapa, punguze baadhi yao.
Okay. Kwa wakati tunamsubiri mwenyeji wetu anatuandalia sahani and all that, tutaendelea kuacha na wenyewe uendelee kuiva vizuri for some couple of minutes.
So kwa faida ya mtazamaji ambaye ndo anajiunga na sisi sasa hivi, tungependa umkumbushe kwenye nyama uliweka nini na nini fasta fasta, na ugali pia labda kama una namna yako umeipika tofauti pia ni vizuri ukimwambia.
Tutasafisha. Yes. Okay. Kwenye nyama yetu tuliweka ajinomoto, kitunguu saumu, tomato paste, tukaweka na paprika kidogo ya na nyanya za kawaida, tukachanganya na cabbage. Ugali, as all know, kila mtu anajua ingredients za ugali jamani. Ugali tumechemsha tu maji yetu hapo, tukahakikisha yanakuwa ya vuguvugu, tukakorogea vizuri. Okay, tukauacha uchemke kwa muda kidogo, then tukaanza kusonga, na tulipokuwa tunausonga tulikuwa tunazingatia unga ili ugali wetu usiwe mgumu. Nafikiri hapa ugali wetu utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuliwa.
So
Sasa kuna upakuaji mwingi wa ugali. Sisi kwetu tumezoea ugali tunapakua kwa lumps. Kwa sababu hapa sioni chochote cha kutumia lumps, but I can use this as for lumps, no.
unataka
Nafikiri nitauweka tu kawaida kama Watanzania mlivyozoea. So I will just like there. Our ugali is ready. Sufuria yetu tutailoweka maji. Tuhakikishe unavyopika ugali unaosha mwiko wako wa ugali vizuri, then unaiacha sufuria ikiwa inaendelea kulowana. Usiache mwiko wa ugali ukiwa mchafu, guys. Girls, for girls, this is for girls, it's very important. Ukimaliza kusonga ugali, hakikisha unaosha mwiko wa ugali, okay? So tutaosha mwiko wetu. Okay, kwa chakula nilichokiandaa jamani, kama Walaji watakipenda na ladha yake itakuwa nzuri, tamu. Then just give me a call. I'll come to cook for you, but for price. Jamani, hakuna cha bure. Nitakutoza, siwezi kukupikia bure. So karibuni sana, hiki ni one of chakula chetu pendwa kabisa kule kwetu, ugali na kabichi. Sisi bwana Zambia, kabichi ni kila kitu. Tunapenda kabichi in everything. Kwa hiyo this is our favorite food.
Subiri kwanza.
Tunaita ugali kwetu tunaita nshima. So nshima and meat's ready for it. So karibu.
So mtazamaji wetu, as we all know, tuna segment ya pili. Ni segment ya kwanza ambayo tumemwacha chef wetu leo ametupikia ugali pamoja na nyama ya roast yenye kabichi, and then tutaenda mezani, tutapiga story mbili tatu, so usiondoke. Baada ya short break we'll be back na tutajua zaidi, tutamjua sana zaidi mtu wetu ambaye ametupikia siku yetu ya leo. So yes.
Bye.
Twende jikoni. Twende jikoni.
So welcome back, and as we promised, lazima tuwe tuna segment mbili, ambayo segment ya kwanza tutapika, na kabla tujaanza kupakua, wakati tunapakua nitamwacha dada pani anikumbushe tena kwa watazamaji wangu recipe yetu ya leo ya nyama ime include nini pamoja na ugali. So yes, wakati nakuandalia
Okay. Kwenye nyama yetu tuliweka kitunguu saumu, tukaweka tomato paste, tukaweka jinamoto kidogo. Okay, tukaweka paprika kidogo. Hivyo vyote tulikuwa tunataka kutafuta ladha ya chakula.
naongeza.
Yeah. No, it's okay. Tukaweka na cabbage kidogo. Hatukutaka cabbage iwe nyingi kwa sababu tulitaka tutengeneze rosti fulani hivi ya ugali. So yeah, cabbage ilikuwa tu kama kwenye kurembesha and all that. That's enough. Thank you.
So tungependa tupige story mbili tatu huku tukiwa tunaendelea kula tufahamu.
Okay.
Ni nani alianza kukuinfluence? Ni nani alijua kwamba wewe unajua kuigiza? Ni nani aliona kitu kipaji kwako akasema ngoja tukiinvest, au ni kitu gani ambacho kilifanya ukaanza uigizaji?
Zamani kwanza nilikuwa naigiza kwenye mashule, yale mashule ya msingi.
Yeah.
Kuna vile vikundi vinakuwaga kwenye shule ya msingi, wanaingia, tunaingia kama darasani hivi, tunafanya mazoezi. So nilifanya kule kwenye kipindi changu wakati nakuwa niko primary, lakini baadaye tunapokaa sisi kulikuwa kuna mpangaji wetu mmoja akawa ananiona every day natoka naenda kuigiza na nini, akaniambia hivi, unajua mi kuna mtu najuana naye anafanya hivyo vitu unavyofanya, nataka nikuunganishe naye, labda anaweza akakupeleka labda sehemu nzuri zaidi wanayofanya mazoezi kuliko huko shuleni unakoenda kila siku, unafanya labda mfukuzo ile umwambie darasa watu wanasomea. So I was like okay, nitashukuru kweli. Akanikutanisha huyo mtu, akanichukua yeye akaenda kunitambulisha kwa Neema Ndepanya. Yes, she's one of the best directors. Yeah, so safari yangu ikaanzia hapo.
Okay.
Kwa hiyo nilivyofika, kwanza siku hiyo nimefika, Neema sikumkuta.
Okay.
Nikakuta watu wanafanya mazoezi pale na nini. Nikafika na mimi wakanikaribisha, ule uongozi wa pale, karibu, yeah. For the first look, people that was like, huyu naye anaigiza kweli huyu. Yeah. Kwa hiyo unajua sehemu ukiwa ndo siku ya kwanza. Kwa hiyo nikafika fika pale tukafanya fanya mazoezi ya sauti na nini. Sikubahatika kuonana na Neema on the first day. Basi nikawa nimerudi zangu nyumbani, lakini I was happy na pia nilikuwa na hope sababu nikajiona kama nimefika sehemu nzuri, hata kama Neema sijaonana naye, lakini nilikuwa na kile kitu kusema nitamuona tu, nitamuona.
Yeah.
So next day wakasema kesho yake tena mazoezi yatakuwepo. Kwa hiyo kesho yake nikaenda tena. That day nilipofika ndo Neema akawa amekuja sasa.
Yeah, alipofika pale akauliza kuna wageni? Yeah, wakamwambia yes, tuna mgeni hapa, dada amekuja jana. Oh, okay. Akaniambia simama. Nikasimama, akanipa sini.
Okay. Siku ya pili sasa hiyo.
Akatusimamisha hiyo siku ya pili. Na mwenzangu wa pale pale mazoezini akanipa naye sini nicheze. Nika perform and she was like, okay. Okay. Yeah. Lakini hakunionyesha in my face what I did was wow.
Yeah.
Basi tukafanya hiyo siku. Kesho yake akanitafuta. Nilivyoenda mazoezini. Akasema Nama asiondoke. Yeah, kwa sababu alikuwa ashaambiwa jina langu naitwa nani. Basi baadaye nikabaki, nilivyobaki akaomba time na mimi. Akaniuliza uliza pale maswali na nini. Nikamwambia mimi napenda kuigiza, I really love it. Akaniambia okay, basi sawa, karibu na nini, akanikaribisha. From that day alitokea kupenda kitu kutoka kwangu, alitokea tu kuvutiwa na mimi. I don't know what was that, lakini from there kuna kitu tu kilikuwa kinamsukuma ya kuona this girl has something.
Iko ndani yake, yes. Nikishika. Yeah.
Yeah, kwa hiyo from there basi nikawa naendelea na mazoezi pale na nini na nini, tukaja tukawa tunafanya sasa, anatufundisha kwa kushuti viclip, tukawa na kamera moja ambayo tunaifanyia mazoezi. Kwa hiyo tukawa tunafanya mazoezi kwenye kamera na nini na nini, tukafanya movie yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mwanarubao, ilikuwa ya Chemical. Yes.
Okay.
Ile ndio ilikuwa movie yetu kubwa, project yetu kubwa ya kwanza. Tukafanya Mwanarubao. Kwenye Mwanarubao nilicheza kama shangazi Mnyakyusa, naongea Kinyakyusa.
So kabla hatujaendelea, ningependa kuwaambia watazamaji wangu the taste of the food. Kwanza nimependa ugali, it's very smooth.
Okay.
Hata kama umepoa lakini bado yani haujapoa sana lakini una kale ka smooth ka moto kale. So pia nyama nimependa imechanganywa na cabbage, imekuwa na ladha pia mbili tofauti. So I think hii ni recipe ambayo ukiwa nyumbani unataka kula labda ugali nyama, umechoka kula ugali nyama wenyewe, you can put some yani cabbage humo ndani, ukaweka na hii mix na hii recipe ya siku ya leo, and then siku yako ikaenda vizuri tu.
Yeah.
So ukiachana na hapo, ningependa kujua wewe ni mwigizaji na umefanya series na movie. Nataka kujua ni scene gani ukipewa wewe unaishangilia na unasema yani nilikuwa nasubiri kupewa hii scene.
Yoyote. Give me anything you want. If you want me to be mad, I'll be mad.
Kweli kabisa. Yeah.
If you want me to, I don't know, nipe tu chochote. I can play anything.
You're ready.
I'm ready for anything.
Okay. Na kwenye upande wa tasnia ya movie au bongo, hizi series za Tanzania, ni nani na mchango mkubwa sana kwenye part ya wewe kufanikiwa kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine?
Yeah. Wow. Neema ana mchango mkubwa kwa sababu alichokuwa anakifanya, alikuwa anajaribu akifanya project, ananipa role kubwa ili nionyeshe what I have. So I'm sure watu wengi walikiona nilichokuwa nacho kutokana na zile role kubwa nilizokuwa napewa.
Okay.
Labda pengine ningekuwa napewa nafasi ndogo, nisingeonekana kile nilichokuwa nacho. So I'm very grateful to her, na Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, azidi kumbariki, azidi kumpa riziki.
Amen, amen. Amen. Amen.
Yani I'm really really very grateful. Kokote nitakakoenda siku zote za maisha yangu, I'll still be grateful to her. Yeah, so whatever I am today, whoever I am today, it's because of her.
Okay.
Yeah, kwa sababu hata unapoenda, nilienda kuomba kazi kwa Ramata, lakini CV zangu zilikuwa ni zile sales ambazo nilicheza nyuma, zile movie ambazo nilicheza nyuma, yes.
Zilikuwa tayari ziko nyuma ya.
So zote nilicheza kwenye mikono yake. Yeah, kwa hiyo hata kama nilipewa kazi sehemu nyingine, lakini nilipewa kutokana na kile kitu ambacho nilifanya nikiwa kwenye mikono yake. Yeah.
Wakati unapika ugali nilisikia unaongelea aina ya ugali ya tofauti ya Zambia na Tanzania. That means you're not from Tanzania, you're from Zambia.
You see already now.
Yes. So nilitaka kujua hiyo ndio kwanza nataka kujua ulitoka Zambia kuja Tanzania lini labda, lakini pia hiyo ndio sababu ya kuwa una mix, una code mixing kwenye nani zako, kwenye movie zako unakuwa unatumia Kiswahili na Kiingereza most of the time.
Yeah.
Is that the reason au ni umezoea tu?
Kuchanganya lugha nimezoea tu.
Okay.
Lakini pia Tanzania nimekuja muda mrefu. Zambia mimi I might say sijakaa kabisa.
Okay.
Sijakaa kabisa kwa sababu kwanza I lost my parent in a very young age.
Pole sana.
When I was 2 years old, that's when I lost all my parents. Kwa hiyo kule nimetoka muda mrefu, lakini ni sehemu ambayo nilikuwa nikikaa kidogo naenda. Yaani mimi maisha yangu sikuwa yule mtoto wa kukaa sehemu moja.
Okay.
Like nimekuja hapa labda nikae miaka 3. Yaani nilikuwa na hama hama. Nakaa kwenye kila mikono ya mtu. Yaani mimi kokote nilikuwa nalelewa. Huyu akiamua anichukue akae na mimi mwaka sawa.
Sawa.
Kija mwingine, mbona mtoto yuko hivi, akinichukua.
Sawa.
Akinirudisha, so nimekuwa hivyo.
Yeah.
Zambia to here, Zambia to here, sijasettle sehemu moja. Yeah. Kwa hiyo kwenye lugha nafikiri ni kuzoea tu, labda kwa sababu nikienda huku na adapt hivi.
Okay. So sasa hivi nataka kufahamu tu swala la kichokozi kidogo.
Yes.
Upo kwenye mahusiano au umeolewa? And kufanya movie au kuwa mtu ambaye unafahamika doesn't affect you kwenye upande wa relationship?
Sana.
How? Shida inakuwa nini? Issue inakuwa kubwa nini?
And maybe that's the reason I'm single too today.
Okay.
Unajua, sijui kwa nini, lakini watu huwa wananionaga kila kitu naigiza. Even hata kama niko serious, mtu ananiona naigiza. Nikilia, mtu ananiona naigiza.
Ah.
Even me, I'm a human. I have my emotions.
Okay. Yes.
Mi ni binadamu na nina emotions pia. Kwa hiyo nikiwa nimeumia, naumia kweli kwenye maisha ya kawaida.
Yeah.
So sometimes a guy eti anaona unamuigizia. Umekwazika kitu anaona wewe unaniigizia. Inanikata. So maybe that's the reason why I'm single. Yes, kwa sababu hakuna kitu nafanya kwenye relationship kinakuwa real.
Wanaamini kwamba ukiwa unaweza kufanya kitu kwenye simu, unaweza ukifanya ukamwigizia.
Kwenye maisha ya kawaida. Hebu niambie. So even if, so hata kama kumbe nikisema I love you atahisi na.
That means unahisi unaigiza. Yeah. Oh, tough.
So I'm single.
Challenges. Anyway, swala la kumalizia kabisa siku yetu ya leo, ningependa kujua ukiachana na uigizaji, labda kuna kitu kingine ambacho unafanya, labda au sasa hivi ume base ku grow your acting career alafu
Challenges. Mimi business, nafanya biashara.
business.
Yeah.
Okay.
Napenda sana kufanya biashara. Apart from kuigiza, biashara kitu kingine ndo napenda sana. Yeah, I really love to do business.
Okay. Okay. So sisi tunapenda kusema thank you so much Twende Jikoni kuja hapa jikoni kwetu kutufundisha recipe ya ugali pamoja na nyama ya ng'ombe pamoja na cabbage na viungo vingine ambavyo amekuwa amevitaja hapo recently.
Okay.
So as usual, sisi tunaruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo channel namba 161 antena na 401 dish. Lakini ukiachana na hivyo, Instagram tunarusha matangazo yote. Ukiachana na Twende Jikoni, tuna matangazo ya habari, michezo na kila aina kitu kinachohusu jamii. So usiache kutufollow kwenye page zetu za social media kupitia Instagram pamoja na TikTok, andika ST Bongo utatuona pale, then follow and then utatuambia comment yako. Je, hii recipe kama umejaribu nyumbani unaionaje? Au kama kuna recipe nyingine unatamani kuiona, au kuna mtu ambaye unatamani kumuona kwenye kipindi chetu kinachofuata, basi tuandikie kwenye comment yetu hapo. As usual, ulikuwa na mimi your host Morton Paul pamoja na dada yangu hapa.
Rebecca.
Usisahau kutufuatilia every day, lakini pia nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sitawashukuru program production yangu yote hapo nyuma. So thank you so much. See you next Friday. We love you and bye.
Ciao.
Twende jikoni. Twende jikoni.
ST Bongo, nyumbani kwanza.